Tunatembea njiani ukieleza na ukitambia kabisa mimi ni Muislamu Ahmadia bila matatizo yote, lakini kinyume na siku hizo zilizokuwa ulikuwa ukisema namna hiyo, basi wanakuona kafiri na wanasema kwamba wewe kama ukiuawa basi yule aliyekuua anakwenda peponi moja kwa moja. Hiyo ndio walikuwa wanajua. Kwa hiyo wakati ule ulikuwa wakati wa mashaka sana, ingawa mtu amejiunga katika ukweli. Hayo shekhe ilikuwa yanasisimua sana, sisitiza yanasisimua sana.
Kwa hakika naam, kwa hakika kama amevyoeleza Bwana Kasita, hii ni itikadi ya ajabu sana wa mashekhe wanaowadanganya watu. Sema wewe ukimua Ahmadia unaenda peponi moja kwa moja, utadhani wao ndio wameiumba pepo. Utaipataje pepo kwa kumua mtu asiyekuwa na hatia kwa sababu tu amesema yeye Mwenyezi Mungu ndiyo Mola wake? Hivi hawasomi Qur'ani? Ataktuluna rajulan an yaqula rabbi Allah, je, mtamua mtu kwa kusema tu Mwenyezi Mungu ndiyo Mola wetu? Wakad jaakum bilbayinati, na hali amekufikieni kwa ishara zilizo wazi. Sasa Sayyidina Ahmad akuja kilenyemela, sisi tumemkubali huku mbali na sehemu zingine mbali mbali duniani, tumemkubali baada ya kuona ishara zilizo wazi. Alisema nitafikisha ujumbe wake katika pembe za dunia. Leo haujafika ujumbe wake katika pembe za dunia. Wale wapinzani wake walisema kwamba hautofika ujumbe wake, miaka mitatu tu itapita, wala hakuna mtu atakayejua Mirza Ghulam Ahmad alikuwa ni nani. Leo maneno yao yamethibitika kuwa ya uongo. Kila alichosema Sayyidina Ahmad, watu wangapi duniani ambapo wanapata ruya za kweli, kashfu za kweli, za kuonyeshwa ukweli wa Sayyidina Ahmad alayhi salam? Watu wangapi duniani baada ya kuona picha Sayyidina Ahmad wanasema kwamba huyu ni kweli na wanamkubali? Hizi zote ni ishara zilizo wazi. Sasa wao wanapotoa fatwa kwamba ukimua Ahmadia, sisi tumemfuata Sayyidina Ahmad baada ya kuona ishara zilizo wazi, sema unaenda peponi, ni kinyume kabisa na Qur'an tukufu. Mtu yoyote akija na ishara zilizo wazi, basi huyo ni mkweli, na ukifanya mipango ya kumuua, basi wewe huna tofauti na wakina Firauni. Firauni ndio alitoa nani tishio ile, anawaambia katika bunge lake, amekaa amesema, dharuni aktulu Musa, niacheni nimuue Musa. Kama vile hao mashekhe wanasema waueni hao Ahmadia, wanatakiwa wawe kila mahali. Mtu mmoja katika baraza lile, bunge lile la Firauni akasema, ataktuluna rajulan, je, mtamuua mtu anyakula kwa sababu tu ya kusema Rabbi Allah, Mwenyezi Mungu ndiye Mola wangu. Hakuishia hapo, asema wakad jaakum bilbayinat, na amekufikieni kwa ishara zilizo wazi. Anasema in yaku kadhiban fa alayhi kadhibu, kama atakuwa ni muongo basi adhabu ya uongo itakuwa ni juu yake tu, hakuna mtu mwingine atakayeshiriki katika adhabu ile, kwa sababu hao waliompokea wamempokea baada ya kuona ishara zilizo wazi. Hakumpokea kijibabusa, hakumpokea kinyemela, wameona ishara zilizo wazi, ndio maana wakampokea. Kwa hiyo kama atakuwa ni mwongo, atakuwa na njia ya kujitetea. Mwenyezi Mungu, sisi tulimpokea baada ya kuona ishara zilizo wazi, kwa nini ulionyesha ishara? Kwa hiyo kama atakuwa ni mwongo, adhabu itamshika yeye. Na mbele anasema in yaku sadiqan falyusibkum ba'dhu alladhi ya'idukum, na kama atakuwa ni mkweli basi atakushikeni baadhi ya yale ambayo anakutahadharisheni. Sasa sisi tumemkubali Sayyidina Ahmad. Sasa kama hivi wanatoa na hizi fatwa mpaka leo Pakistan wanatoa. Waahmadia wengi wanauawa Pakistan, Waahmadia wengi wanauawa kule Indonesia, Malaysia, India, Bangladesh. Waahmadia wanafukuzwa kazi zao kule katika nchi za Ghuba kwa sababu za fatwa hizi za mashekhe na watu ambao wamekwenda mbali na dini. Lakini hii yote inazidi kuthibitisha ukweli wa Sayyidina Ahmad alayhi salatu wasallam, kwa sababu manabii wote wa Mwenyezi Mungu yaliwakuta haya. Hawa wanaofanya vitu kama hivi, kuambiwa watoe hoja na dalili hawawezi. Ukiwaambia hivi nyinyi mnaipinga Ahmadia kwa sababu gani? Takwambia, nakwambia kwa sababu nyinyi mnadai utume unaendelea baada ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa huyu mtu katika bunge la Firaun mbele anakuja anawaeleza, anawakumbusha enzi zilizopita, anasema walakad jaakum Yusufu min qablu bilbayinat, hapo kabla alifikieni Yusuf kwa ishara zilizo wazi. Fama ziltum fi shakkin mimma jaakum bihi, lakini mkadumu kuwa na shaka juu ya yale alikujieni nayo. Hata idha halaka, mpaka alipofariki Yusuf, kultum, mkasema lan yabatha Allahu min ba'dihi rasulan, Mwenyezi Mungu hataleta tena mtume baada ya Yusuf. Hili ni kosa walilofanya watu wa Yusuf. Mwenyezi Mungu anasema mbele, kadhalika yudhillu Allahu man huwa musrifun murtab. Namna hivi ndivyo Mwenyezi Mungu huwa anathibitisha upotevu wale waliopita kiasi wenye shaka, Alladhina yujadiluna fi ayati llahi bighairi sultanin atahum, ambao huwa wanajadiliana katika aya za Mwenyezi Mungu bila dalili yote iliyowafikia. Kisikia mtu anasema hakuna mtume atakayekuja, alafu mambo yake yanakuwa kikafiri kafiri, huwa chinja, basi huwe hana dalili, kwa sababu mtu mwenye dalili huwa akimbilii kuua, kuchinja, kutesa, kupiga. Mwenye dalili yeye huwa anakimbilia kwenye hoja na dalili. Ukiona mtu anakimbilia kupiga, chinja, kunyamazisha kwa nguvu, ni kwamba amekosa dalili huyo. Ndio maana anasema hivi. Na mara nyingi hapa tunaambiwa wenye itikadi kama za watu wa Yusuf wanaosema kwamba hakuna mtume atakayekuja baada, hao hawana dalili. Alladhina yujadiluna fi ayati llahi bighairi sultanin ata. Mbele anasema kabura maktan inda Allahi wa inda alladhina. Hilo ni jambo lenye kuchukiza sana mbele ya Mwenyezi Mungu na mbele ya wale walioamini. Jambo gani? Lile la kusema kama watu wa Yusuf kwamba hakuna mtume atakayekuja. Sasa hawa mashekhe hata sijui wanaswali swala, mawazo yao yako mbali kabisa na swala, kwa sababu kwenye swala kila rakaa lazima waombe ghairil maghdubi alaihim waladhdallin, e Mwenyezi Mungu tuepushe kuelekea katika njia za waliokasirikiwa na wale waliopotea. Hii aya inatueleza kabisa kwamba kabura maktan, waliokasirikiwa, jambo linamuudhi sana Mwenyezi Mungu ni kudai kama watu wa Yusuf kwamba hakuna mtume atakayekuja baadaye. Kabura maktan inda Allahi wa inda alladhina. Mbele anasema, nyuma alisema kadhalika yudhillu Allah, yudhillu dhalala dhalin ghairil maghdubi alaihim waladhdallin. Sasa hii inaonyesha wazi kabisa kwamba hawa wanaotupinga sisi Waislamu Ahmadiyya, na cha kustaajabisha ni kwamba makundi yote 73 ni kundi moja tu ambalo liko nje ya itikadi hiyo ya kusema kwamba hakuna mtume baada ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makundi mengine yote pamoja na wale wanaojiita Ahmadiyya wa Lahore nao pia wana itikadi hiyo hiyo kwamba hakuna mtume baada ya Muhammad, na Sayyidina Ahmad wao wanamuitakidi kwamba ni mujaddid tu, isipokuwa wale wa Ahmadiyya walioko chini ya nidhamu ya ukhalifa ndio peke yetu ambayo tunakiri kwamba baada ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam neema ya utume inapatikana, na Sayyidina Ahmad alayhi salatu wasallam alikuwa ni mtume Mwenyezi Mungu aliyekuja kuwarudisha watu katika mafundisho sahihi ya Qur'an, katika Uislamu ulio sahihi. Kama wale mitume waliokuja baada ya Musa hawakuongeza wala kupunguza chochote, vivyo hivyo mitume atakayekuja baada ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ahmad akiwa ni mmoja, ndio wanakuja kufanya kazi ile ile ya kuwarudisha watu katika njia ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo ni njia ya Mwenyezi Mungu. Ndio maana ikasema imma yatiyannakum rusulun minkum yakusuna alaykum, bila shaka atakufikieni mitume kutoka miongoni mwenu watuelezeni aya zangu. Kazi ya mitume itakuwa ni kutoa maelezo sahihi ya aya za Mwenyezi Mungu, kukabiliana na mashekhe watakayokuwa wanatoa maelezo potofu ya aya za Mwenyezi Mungu. Sasa leo mashekhe wanaposema kwamba ukimuua huyo unaenda peponi, kwa sababu wanataka kuuawe, kwa sababu hawana hoja na dalili. Mtu mwenye hoja na dalili huwa hapendi mtu afe, anapenda yule mtu awe hai na kuenjoy kuonyesha hoja na dalili. Lakini mtu aliyekosa hoja na dalili, ye kila wakati ni kiama kwake cha fedheha. Kwa hiyo njia ya mkato anayotumia ndio hiyo, piga, ua, chinja, funga na nzuie wasiseme. Kwa hiyo wao huru kusema maovu ya uongo dhidi yetu Ahmadiyya, alafu sisi tukitaka kujibu kujitetea, sema huna ruhusa hii, kama unasema hivyo uwe. Sasa hii ndio hali iliyotokea na sehemu yote duniani kwa hakika inatokea hivyo na kadhalika. Kwa hiyo ndugu zanguni, jumuiya ya Waislamu Ahmadiyya imekuja kuwarudisha Waislamu katika Uislamu ule uliofundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume aliposema kwamba umati wake utagawanyika makundi 73, 72 yote motoni, akaulizwa ni lipi hilo kundi la peponi? Ma hiya ya Rasulullah? Akajibu ma ana alaihi wa ashabi, ni lile ambalo litakayekuwa juu ya mwenendo wangu na mwenendo wa masahaba zangu. Hivi ni mwenendo gani waliokuwa nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake? Alipokuwa hai Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba wote waliungana chini ya uongozi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akiwa ni khalifa aliyeteuliwa moja kwa moja na Mwenyezi Mungu, kwa sababu nabii anakuwa pia ni khalifa anayeteuliwa moja kwa moja na Mwenyezi Mungu kuongoza watu wake. Na anapofariki yeye, basi huwa anachaguliwa makhalifa wengine ambao wanatokana na umati wake. Hawa kazi yao inakuwa ni nini? Ni kuongoza watu waaminio wale katika njia ile aliyofundisha. Sasa Jumuiya ya Waislamu Ahmadiyya ndio jumuiya pekee ambayo inaongozwa na nidhamu ya khalifa, ya ukhalifa. Wengine wote wanasema, wanalia kila siku, jamani, mbona tunateswa kwa sababu hatuna khilafa, hatuna ukhalifa.
Ukhalifa tayari upo, lakini wameukataa. Sasa sisi ambao tumo ndani ya ukhalifa kwa fadhili za Mwenyezi Mungu, na ndio sisi hao hao ambao tunasema kwamba tutapata maendeleo mazuri na kadhalika. Kwa hiyo ndugu zanguni wapendwa, hii ni Jumuiya ya Islamu Ahmadiyya. Watu toka sehemu mbalimbali wanajiunga na jumuiya hii na wanaendelea kujiunga katika sehemu kona mbalimbali za dunia, kwa sababu ni jumuiya ambayo inawakilisha Uislamu wa kweli wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Uislamu unaothibitishwa na Qur'ani tukufu, Uislamu unaothibitishwa na kauli za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Uislamu ambao hoja zake akili inakubali. Ndio maana hoja na dalili, akili inatekwa tu, hata kama ukatae, lakini ukilala usiku yanapita, anasema lakini hoja alizotoa yule bwana zina ukweli. Basi hiyo ndio alama ya ukweli, na manabii wote wa Mwenyezi Mungu walipata alama hiyo. Na ndio maana katika aya ya ukhalifa Mwenyezi Mungu anasema Waislamu wa kweli, waaminio wa kweli, watakayekuwa na vitendo vizuri vyenye kukubalika mbinguni, certificate yao, shahada yao, alama yao ni ukhalifa. La yastakhlifannahum fil ardi kama stakhlafa alladhina, atawafanya makhalifa katika ardhi kama vile alivyowafanya makhalifa wale wa kabla. Je, ni nani leo ambaye amefanywa khalifa? Ni Jumuiya ya Islamu Ahmadiyya. Utasemaji wa Ahmadiyya ni waongo wakati Qur'ani inasadikisha katika sura An-Nur aya 56 kwamba sisi ni wa kweli? Certificate ya ukhalifa tunayo sisi kwa miaka 100, zaidi ya miaka 100 tumo ndani ya nidhamu ya ukhalifa. Hao wengine ambao wanaotupinga sisi, yuko wapi khalifa wao? Hawana nidhamu ya ukhalifa. Kwa hiyo maadam sisi ndio tunapatikana nidhamu ya ukhalifa ndani mwetu, kwa hiyo kila tunachosema sisi ni sahihi. Mwenyezi Mungu ametupa certificate ya kuwakilisha Uislamu wa kweli wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ulioletwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kama watu wanataka amani na ustawi wa kiroho na wa kidunia, basi ni lazima kuungana na jumuiya ya Waislamu Ahmadiyya ambayo kwa sasa inaongozwa na khalifa watano, Hadhrat Mirza Masroor Ahmad ayyadahu Allahu Ta'ala binasril Aziz, ambaye ndiye khalifa wa tano sasa katika mlolongo wa makhalifa kuanzia wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, na sasa tunaye watano. Kwa hiyo ndugu zanguni wapenzi wanadamu wote duniani, tunakukaribisheni sana ndani ya jumuiya hii ambayo ilikuwa inasubiriwa na manabii sika mbali, kwa sababu Mwenyezi Mungu alishika ahadi na manabii wa zama mbalimbali. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'an, wa idh akhadha Allahu mithaqa an-nabiyyin, kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposhika ahadi na manabii, lama ataitukum min kitabin wa hikma, nikisha wapeni kitabu na hekima, thumma jaakum rasul, kisha wafikieni mtume, musaddiqun lima maakum, msadikishaji wale walio pamoja nanyi, la tu'minunna bihi wala tansurunna, ni juu yenu kumwamini na kumsaidia. Kwa hiyo huyu ni nabii, sio nabii wa kawaida kama watu wengi wanavyodhani wanafanya lele mama. Huyu ni nabii ambaye kila nabii alishika ahadi ya kumwamini na kumsaidia. Hao manabii walishika ahadi ya nini? Walishika ahadi kwa niaba ya watu wao ambao watakayekuwa wako hai katika zama hizi. Kama Yesu alishika ahadi hii na Qur'ani inasema Yesu pia alishika, basi ni kwa Wakristo walioko katika zama hizi kwamba tayari Yesu alishashika ahadi kwamba atakapokuja Hadhrat Mirza Ghulam Ahmad ni lazima mkubali. Musa alishika ahadi hii, Ibrahim alishika ahadi, wote hawa walishika ahadi hii kwamba la tu'minunna bihi wala tansurunnahu, watamwamini na kumsaidia. Mradi wake ni kwamba wale watu watakaokuwa wanajinasibisha nao wakati huu, kama Wakristo tunao leo, watu wa Ibrahim tunao leo, watu wanaojinasibisha na Musa tunao leo, wanaojinasibisha na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tunao leo. Hawa wote waelewe kwamba mitume hao walishika ahadi ya kumwamini mtume huyu ambaye amedhihiri katika zama hizi. Wa idh akhadhna minan nabiyina mithaqahum wa minka. Mwenyezi Mungu katika sura Al-Ahzab, ile sura ambayo ina aya khataman nabii, anasema kumbuka tuposhika ahadi na manabii, na wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia alishika ahadi hii ngumu iliyo ngumu. Ahadi ni nini? Lama ataitukum min kitabi wa hikma, nikisha wapeni kitabu na hekima. Kitabu na hekima kishakamilika, kilikamilika wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Thumma jaakum rasul, kisha wafikieni mtume, musaddiqun lima maakum, msadikishaji walio pamoja nanyi, la tu'minunna bihi wala tansurunahu, ni juu yenu kumwamini na kumsaidia. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikamilisha kitabu kama vile Qur'ani inavyotueleza, al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo nimekukamilishieni dini yenu, wa atmamtu alaikum ni'mati, na nimekutimizieni neema yangu. Sasa Mungu anasema nikisha wapeni kitabu, yani kile kitabu kimeshakamilika, ndio maana nikisha wapeni. Thumma, hatua inayofuata ni ya kuja mtume musaddiqun lima maakum, msadikishaji wale walio pamoja nanyi.
Kwa hiyo mtume ni lazima aje baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baada ya kukamilika kwa kitabu, baada ya kukamilika kwa dini. Na huyo mtume amekuja katika zama zetu hizi, zama za akhiru zaman. Ni mtume ambaye mitume wote walikuwa wakimsubiri. Ni mtume ambaye masahaba kila mmoja alikuwa anatamani, laiti mimi ningeipata zama za Imam Mahdi, zama za Masihul Maud Isa bin Maryam, wa mfano atakayetokana nasi Waislamu, mtume atakayetokana nasi Waislamu, ambaye kwa mfano ataitwa Isa bin Maryam, kama vile Qur'ani inavyosema, walamma dhuriba ibn Maryam mathalan idha qaumuka minhu yasuddun. Na anapotajwa mwana wa Maryam kwa namna mfano, ndipo watu wako wanaopiga kelele. Huyu mtume amekuja, watu wanafanya lile mama, na matokeo yake adhabu za Mwenyezi Mungu zinaikabili dunia. Jamani, tafadhalini, karibuni tumpokee, njoni ndani ya jumuiya ya Uislamu Ahmadiyya. Mwenyezi Mungu amemleta nabii, ametokana miongoni mwetu wakuja kutuongoza katika njia sahihi iliyofundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Natoa shukurani sana, karibuni sana na Bwana Musa Kasita, natoa shukurani sana kwa kushiriki kwako katika kipindi hichi. Jazakumullah, shukran.
Asante.